Nyingine tena ya mashindano makubwa barani Ulaya. Tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Leo inaingia katika siku ya tatu baada ya michezo ya wiki mbili zilizopita kuangalia matokeo tofauti tofauti. Monaco watakuwa nyumbani wakialika Porto kutoka Ureno. Vile vile Leipzig ya Ujerumani itakuwa inasafiri kwenda mpaka Uturuki kucheza na Besiktas, wakati Napoli itakuwa nyumbani mjini Napoli pale Italy kuwakaribisha Feyenoord kutoka Uholanzi. Spartak Moscow itacheza na dhidi ya Liverpool, wakati Manchester City watakuwa nyumbani kucheza na Shakhtar Donetsk, wakati Apoel Nicosia wakiwa wametoka kuadhibiwa na Real Madrid, wao nao safari hiyo watakuwa kwa nyumbani kuonyesha umwamba dhidi ya Tottenham Hotspur kutoka Uingereza. Lakini vile vile kutakuwa na mchezo kati ya Sevilla ambao watakutana na timu ndogo ya MK Maribor. Na Uingereza wanaingia tena, wanaingiza timu tatu leo kati ya sita zile ambazo zimeingia, na bahati nzuri zimekuwa na uwiano mzuri wa timu tatu tatu kila baada ya siku moja. Tottenham Hotspur iliyokuwa nyumbani katika mchezo uliopita dhidi ya Borussia Dortmund leo wanakuwa ugenini, wanacheza na Apoel Nicosia ambao Nicosia walitoka katika kipigo na walipigwa mjini Madrid Hispania walipocheza na Real Madrid katika mchezo uliopita. Ulikuwa ni mchezo mgumu uliopita kwa Spurs, walikuwa wanacheza na mabingwa wa zamani wa Ujerumani, na matokeo kwa upande wao yalikuwa mazuri kwa maana ya ligi ya mabingwa, kwani katika uwanja wa Wembley ambao wanauchezea kwa muda sasa wakipisha matengenezo ya uwanja wao, ulionekana kama kuwa na mkosi, hasa baada ya kuchapwa katika mchezo wa kwanza wa ligi wakichezea nyumbani dhidi ya Chelsea. Lakini kwa upande wa Liverpool wao waliteleza katika mchezo uliopita, na sasa hivi wanaingia na nguvu nyingine. Unaweza kuwaona hata maandalizi yao hawana majeruhi wa kutishia kikosi, wa kutishia ushindi, lakini wasiwasi ni kwamba wanasafiri kuifuata Spartak. Hilo ndio litakuwa na wasiwasi zaidi kuliko kucheza uwanja wa ugenini, lakini siku zote matokeo hayana uwanja zaidi ya vile ambavyo timu ambavyo inaweza kuandaliwa na makocha timu husika. Manchester City walikuwa na ushindi nyumbani. Hawa walikuwa na ushindi ugenini. Hawa sasa watakuwa katika uwanja wa nyumbani wakijidai dhidi ya Shakhtar Donetsk. Unaweza kuwa mchezo mgumu, lakini kwa aina ya kikosi, kwa aina ya washambuliaji, Aguero Kun yuko katika kiwango kizuri, Jesus yuko katika kiwango kizuri. Unaweza kuona hata na Kevin De Bruyne anavyounganisha timu yao katika eneo la ushambuliaji kutoka kwa David Silva. Sidhani kama unaweza kuwa na matokeo mabaya wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Timu ambayo inaongoza ligi kwa sasa katika ligi kuu nchini Uingereza, unaweza kuipa matokeo hata kabla haijagusa uwanja, lakini mwisho wa siku dakika 90 lazima zifanyike, na karata yangu naiona kabisa kwamba Man City wanaendeleza tena wimbi lao la ushindi kwa timu za Uingereza hii leo. Unaweza kusema siku ya leo ina mchezo mgumu zaidi, utakuwa ni wa kundi H. Dortmund wakiwa nyumbani baada ya kutoka katika kipigo dhidi ya Spurs, wanakuwa nyumbani kuialika Real Madrid. Unaweza kuipa matokeo mazuri Real Madrid, lakini si kwa aina ya historia waliokuwa nayo. Madrid haijawahi kumfunga Bayern, Borussia Dortmund wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Dortmund wana rekodi katika michezo yao sita wakiwa wameshinda michezo mitatu na kutoka sare michezo mitatu wakiwa nyumbani dhidi ya Real Madrid. Lakini cha kufurahisha zaidi, Cristiano Ronaldo ambaye ameweka rekodi katika mashindano ya Ulaya, yeye katika timu za Ujerumani pekee amewafunga magoli 23 katika mechi 9 ambazo amekutana na wababe hawa. Lakini kwa Borussia Dortmund pekee Ronaldo amewafunga mabao 4 mpaka sasa. Wanakwenda kucheza katika mchezo mgumu wa kundi ambalo timu zote tatu kati ya nne zile zina nafasi ya kusonga mbele. Kuna Real Madrid, Borussia Dortmund ambao wamefungwa, lakini si timu ya kuiweka chini. Lakini pia kuna Tottenham Hotspur ambao hawa wanaweza kusema ni wageni msimu wa pili kama si watatu wakishiriki mashindano haya ndani ya miaka 10 iliyopita. Unaweza usipe nafasi sana, lakini Dortmund wamefika mbali zaidi katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Wamefanya vizuri katika mashindano mengi yaliyopita na wanashuka nyumbani tena wakiwa wanajivunia ile historia ya kucheza vizuri zaidi dhidi ya Real Madrid. Lakini yote kwa yote dakika 90 zitaamua kama Real Madrid wanaweza kuvuka kizingiti ambacho kimewashinda katika mechi 6 zilizopita mjini Ujerumani. Hasa macho na masikio ya wengi watataka kujua kama Ronaldo ataendeleza rekodi ya kufunga timu za Ujerumani kwa sababu ndio mshambuliaji ambaye anaongoza zaidi katika ufungaji, lakini timu za Ujerumani zinaonekana amekuwa akizionea zaidi, mabao 4 kwa Borussia Dortmund, mabao 6 akiwafunga Bayern Munich. Lakini yote kwa yote, nani atakuwa mbabe katika mchezo huu wa kuamua bingwa wa kundi H mpaka sasa? Kama Madrid atashinda, ina maana ataendelea kukaa kileleni kwa uwezo wa mabao. Kama Tottenham nao hawataongeza mabao mengi zaidi. Hii ni ligi ya mabingwa.